Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amewapongeza wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson kwa kumaliza mkutano wa saba wa Bunge la 12 hapo jana, ambalo pamoja na hayo mengine limepitisha bajeti ya serikali ya mwaka 2022-2023. Rais Samia amesema serikali itasimamia utekelezaji wa bajeti hiyo na kufanyia kazi ushauri wa miongozo ya wabunge. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango amekutana na kufanya mazungumzo na Rais wa Jamhuri ya Ureno Marcelo Rebelo de Sousa, mazungumzo yaliyofanyika jana Juni 30 Ikulu Ureno mjini Lisbon. Wakati mazungumzo hayo, viongozi hao wamejadili namna ya kuimarisha zaidi ushirikiano uliopo baina ya Tanzania na Ureno hususani katika sekta ya uchumi wa buluu kwa kutumia rasilimali za bahari, kwa kuzingatia Ureno imepata maendeleo zaidi katika sekta hiyo. Makamu wa Rais amemweleza Rais wa Ureno azma serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika kukuza uchumi wa buluu ikiwemo mikakati ya kutumia vyema bahari na rasilimali zake. Kwa upande wake, Rais wa Ureno Mheshimiwa Marcelo Rebelo de Sousa amesema Ureno iko tayari kushirikiana na Tanzania katika kujenga bahari ya uvuvi itakayosaidia Tanzania kunufaika zaidi kupitia rasilimali za bahari na kuimarisha uchumi wa buluu. Makamu wa Rais yupo nchini Ureno kumwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mkutano wa pili wa Umoja wa Mataifa kuhusu uhifadhi wa bahari na rasilimali zake zenye lengo la kuimarisha juhudi za mataifa katika kufanikisha utekelezaji wa lengo la 14 maendeleo endelevu. Mahakama Kuu itatoa uamuzi wa maombi yaliyowasilishwa na mbunge wa viti maalum wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Halima Mdee na wenzake 18 Julai 6 mwaka huu. Wabunge hao wameomba kibali cha kufungua kesi ya mpito ya kimahakama kupinga kuvuliwa wanachama wa chama hicho. Jaji Mustafa Ismaili alitoa uamuzi huo Juni 30 na upande wa wapeleka maombi uliowakilishwa na jopo la mawakili watano wakiongozwa na wakili Ipilinga Panya, huku upande wa mjibu maombi wa kwanza baraza la wadhamini Chadema waliowakilishwa na jopo la mawakili sita wakiongozwa na Peter Kibatala. Upande wa mjibu maombi wa pili NEC na mjibu maombi wa tatu AG uliwakilishwa na jopo la mawakili wanne wakiongozwa na wakili wa serikali Stanley Kalokola. Maombi haya yalifunguliwa Mei 13 mwaka huu dhidi ya baraza la wadhamini la Chadema, Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC na mwanasheria mkuu wa serikali AG. Kimataifa, makamu wa rais wa Kenya William Ruto jana Juni 30 aliwasilisha sera muhimu ambazo atatekeleza iwapo atachaguliwa katika kinyang'anyiro cha urais Agosti 9. Akizungumza jijini Nairobi mbele ya kundi kubwa la wafuasi wake, Ruto aliapa kutekeleza mpango wa muungano wake wa Kenya Kwanza, Kenya Kwanza Coalition. Makamu wa rais alisema sera za ilani hiyo zinalenga kuimarisha uchumi na uwezeshaji wa watu wa hali ya chini. Ruto mwenye umri wa miaka 55 hivi karibuni alisema atawafukuza raia wote wa China katika kazi ambazo zinaweza kufanywa na wenyeji ikiwa atachaguliwa. Wasimamizi wanaamini kuwa mpinzani wake mkuu katika uchaguzi wa Agosti 9 atakuwa ni Raila Odinga. Naam, ni hayo tu kwa leo. Endelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook na Instagram, tunapatikana kama The Source TZ. Pia katika blog yetu tunapatikana kama thesourcetz.com. Alamsik.